Wakazi wa kijiji cha Mawasiliano kata Garagua wilayani Siha mkoani Kilimanjaro, ambao asilimia 80 ni ya jamii ya wafugaji, wameondokana na tatizo la kushambuliwa na magonjwa mbalimbali yatokanayo na uchafu baada ya kupatiwa mafunzo usafi wa mazingira pamoja na ujenzi wa matumizi ya vyoo bora. Aidha, wametakiwa kuachana na dhana potofu ambao baadhi wamekuwa wakizihusisha na matumizi ya choo kwa familia, hivyo kuendelea kujisaidia vichakani. Kutoka Siha mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe anaarifu.
Mratibu wa kampeni ya usafi wa mazingira ya wilayani Siha Bi Joyce Tarimo ametoa kauli hiyo muda mfupi baada ya kukabidhi pikipiki yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2 iliyotolewa na Wizara ya Afya kwa wakazi wa kijiji hicho baada ya kushika nafasi ya tatu kitaifa kwenye shindano la kampeni ya kuhamasisha usafi wa mazingira.
Na walikuwa wanaamini kwamba kushirikiana na choo kwamba mifugo itaongezeka na nini, kwa hiyo wakawa hawataki kujenga vyoo, kwamba mila zao haziwaruhusu kujenga vyoo wala kutumia vyoo vya kushiriki. Lakini tulikuja hapa kijiji cha Mawasiliano tukaita mkutano wa hadhara, tukaongea nao, tukawaelimisha, na tulikuwa tunawaelimisha kwa vitendo.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mawasiliano Bwana Lembrus Lukumai amesema wananchi wa kijiji hicho walifanikiwa kujenga vyoo bora baada ya halmashauri kushirikiana na viongozi wa kijiji hicho, ambapo waliweka sheria ambayo iliitaka kila kaya kujenga na kutumia choo kilicho bora.
Kabla ya vyoo bora kujengwa, watu wa Mawasiliano walisumbuliwa sana na magonjwa kama vile magonjwa ya tumbo na magonjwa ya macho kama trakoma na kadhalika. Leo hii tunavyozungumza hapa, kijiji cha Mawasiliano magonjwa haya yametoweka.
Mratibu wa kampeni ya usafi wa mazingira nchini Bwana Nyitiki Mwakitalima amesema kuanzia mwaka 2015 hadi kufikia mwaka 2020 Wizara ya Afya ina mpango wa kuhakikisha shule pamoja na kaya zote nchini zinakuwa na vyoo bora na vya kisasa.
Tunataka itakapofika mwaka 2020 kaya zote Tanzania hii ziwe na vyoo, tena vyoo hivyo viwe vinatumika.
Nikiripoti kutoka wilayani Siha mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe, Channel 10.